Fuatilia shangwe, fuatilia hili shangwe na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kuisupport timu yao hapa South Africa Pretoria, katika moja kati ya viwanja ambavyo utashuhudiwa mchezo wa kipekee kabisa, mchezo wa kufanya maamuzi, mchezo wa kimaamuzi juu ya nani anaweza kutinga hatua ya nusu fainali kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans Sports Club. Naam, hawa ni mashabiki wengi kwelikweli ambao wamejitokeza hapa wakichanganyika mashabiki wa Tanzania kutokea Tanzania, lakini pia mashabiki wa hapa Afrika Kusini. Na ikumbuka kwamba tunapozungumzia Afrika Kusini tunazungumzia ni moja kati ya taifa ambalo limejawa na Watanzania wengi, na Watanzania hao wamejitokeza kwa wingi kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vyema, kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa sawa kabisa katika nchi ya South Africa. Na hilo ni basi la Young Africans lililowapeleka mashabiki, hilo ni basi la Young Africans lililowapeleka mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, na of course moja kati ya kitu ambacho kinahitajika hivi leo ni matokeo mazuri tu yanayohitajika dhidi ya Mamelodi Sundowns, matokeo ya kuhakikisha wanaitoa Mamelodi kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana. Hao hilo ni shangwe, hilo ni vibe kweli kweli, na hayo ni maneno yanatamkwa na yanazungumzwa kwa hisia kali na shabiki huyu wa Dar es Salaam Young Africans. Na hili ni jopo la mashabiki waliojitokeza kwa wingi wakiwa pembeni ya uwanja huo wa Loftus Versfeld Stadium South Africa, na of course ni kikosi cha mashabiki ambacho kiko timamu na wametimia kwelikweli. Lengo na dhumuni ni moja tu kuweza kusapoti, lengo na dhumuni ni moja tu kuhakikisha wanafanya vema katika mchezo wao huu wa leo. Lakini hapana shaka hii ni mechi ya kipekee ndugu mtazamaji, hii ni mechi ya maamuzi, hii ni mechi ya kifo, hii ni mechi ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hii ni mechi ya kurudisha heshima Jangwani, hii ni mechi ya kurudisha heshima katika taifa la Tanzania, na hii ni mechi ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ni mechi ya kihistoria na pana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mmoja anavipenda, ni miongoni mwa vitu ambavyo ni miongoni mwa burudani ambayo of course imebeba mashabiki wengi sana. Tunapozungumzia football, tunazungumzia burudani ya kipekee, burudani ambayo iko vyema, burudani ambayo iko vizuri, burudani ambayo hapana shaka ni burudani ya kipekee, na so far so good. Tunazungumzia juu ya mechi kali, mechi ya kipekee ambayo so tuna hao ni mashabiki lialia kweli kweli. Tunawaona mashabiki hawa wa Young Africans wakiwa wako pamoja hapa, na kitu pekee ambacho wanakifanya ni kuhakikisha wanaendelea kutoa hamasa, wanaendelea kuhamasisha mashabiki wenzao kuweza kuishangilia timu yao kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Na nikujuze tu mtazamaji kwamba kwa namna uwanja utavyokuwa katika mechi ya leo ni hali ya kipekee sana. Mashabiki wa Mamelodi Sundowns, mashabiki wa South Africa wapo tayari kuisupport timu yao, wapo tayari kuisupport timu yao kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Hivyo basi kunatakiwa kuwepo na the battle of competition, kunatakiwa kuwepo na competition kubwa ya kuhakikisha kila upande unasupport timu yake kwa kushangilia kwa nguvu zote, kwa kushangilia kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Lengo ama dhumuni ni moja tu, ni kuhakikisha wanapata ushindi, ni kuhakikisha ushindi unapatikana maeneo ya Jangwani, ni kuhakikisha wanarejesha furaha katika viunga vya Jangwani. Vibe ni kubwa kwelikweli, na nikujuze tu mtazamaji ya kwamba si kawaida au kelele ambazo zinasikika hapa pembeni ya uwanja wa Loftus Versfeld ni kelele ambazo hazina kifani, si za kifani, hapana shaka inaonyesha ni jinsi gani ambapo mashabiki wanajiamini kwelikweli, mashabiki wa Young Africans wanajiamini, hali ya confidence kwao iko juu na wana uhakika wa timu yao kufanya vizuri, kwani walishawahi kutengeneza historia hizo katika msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakipata matokeo mazuri katika takriban mataifa manne kama si matano waliokwenda kukipiga. Walikipiga South Africa dhidi ya Marumo Gallants. Young Africans iliibuka na ushindi wa takriban mabao 2-1, lakini pia walikichafua dhidi ya Club Africain ya pale Tunisia, Young Africans ikifanikiwa kuitandika bao moja na kuweza kuitolea mbali Club Africain. Na this time around Young Africans inakwenda kutengeneza historia nyingine katika taifa la South Africa, pengine wanaweza kuichakaza vikali South Africa Mamelodi.